Leo tumekutana hapa kwenye kituo cha Human Dreams Charity kilichoko Toangoma, Temeke, jimbo la Mbagala, jijini Dar es Salaam, kwa ajili ya kuungana na watoto wenye mahitaji maalum walioko kwenye kituo hiki kinachoongozwa na mkuu wake anaitwa Mama Nicole Mtawa, tuweze kujumuika kusherekea mwaka mpya wa 2024 na kumshukuru Mungu kutuvusha salama. Kituo hiki nimekuja mimi kama waziri mwenye dhamana kama tu ishara ya kuungana na vituo vingine vingi nchini ambavyo ni vya makao ya watoto, lakini kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu upendo wake kwa jamii, ambapo amekuwa na desturi ya kula chakula cha pamoja na wenye mahitaji maalum nchini kote. Mwaka huu amewakilishwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Kwaona mimi tunapohitimisha zoezi hilo, wakuu wa mikoa wamemaliza kufanya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, na mimi nikasema nije kwenye kituo hiki. Tumeweza kuleta zawadi mbalimbali, lakini pia tumeweza kuzungumza na kuwaona watoto hawa. Tumepokea changamoto za kituo hiki nikiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi wa manispaa ya Temeke amelibeba swala la kukarabati hii barabara ya kuja kwenye kituo hiki chenye watoto sasa hivi 33, lakini kina uwezo wa kubeba mpaka watoto 80. Lakini pia watafungua sehemu nyingine ya kutunza vijana kwa ajili ya kuwaendeleza kama 20. Wana majengo ya kutosha. Hii ni ishara ya ushirikiano mzuri wa serikali na wadau wa sekta binafsi katika maendeleo na ustawi wa jamii, na hii ndiyo ishara ya Dr. Samia Suluhu Hassan alipoweka mazingira mazuri ya mashirikiano, tunasema PPP. Kwa hiyo na sisi changamoto zinazotokana na vituo hivi ni lazima tuzibebe kama serikali, kwa sababu wao wanahudumia Watanzania kupitia mashirikiano hayo, na sisi tunaangalia zile changamoto za kimfumo zinazofanya washindwe kufikia vizuri malengo yao. Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke amesema atafanyia kazi swala la barabara, lakini pia kuhusu swala la matibabu kwa watoto wenye uhitaji maalum, mganga mkuu wa mkoa amelibeba katika mikakati ya kisekta upande wa afya kuhusu bima za watoto, watalifanyia kazi na watakitazama kituo hiki pamoja na vituo vingine. Lakini pia wamesema kwamba wana changamoto ya madaktari wataalamu kuja kuhudumia watoto. Mganga mkuu wa mkoa amelichukua, ataratibu kuwe na kitu kinaitwa outreach, sio kukaa moja kwa moja, wanakuwa wanakuja kuona wanaondoka, ili tuweze kutoa mchango wetu kama serikali kuhusu ustawi wa watoto hawa. Lakini tunaona hapa waliomba Pampers kwa ajili ya matumizi ya watoto wadogo. Mara moja mkurugenzi wa manispaa Temeke amewasiliana na wadau, wamesema wataleta kama boksi 150. Nini maana ya hii? Maana ya hii pia ni kuunganisha serikali na jamii, maana ni wizara ya kijamii hii, ili jamii iweze kufurahia wizara yao. Lakini nimepokea na maombi ya jamii kwamba mazoezi kama haya kwa nini yasiratibiwe vizuri, yawe na mwongozo mzuri ili yawe endelevu. Na mimi nikasema sahihi kabisa, kwa sababu tunaona tuna wadau wengi labda wanafanya shughuli za kijamii, wengine wana corporate social responsibilities, wangetaka zifike kwenye makundi maalum, lakini kuna mtu mmoja mmoja ambaye anaguswa, ana kitu cha ziada, anataka atoe kwa wenye uhitaji, pengine inakuwa haelewi afanye nini. Kwa hiyo nikapokea haya maoni na mimi nikaunda kamati hapa ya wadau waliokuwepo hapa ambao wamedhamini hili tukio, benki ya TCB, lakini kuna Amo Foundation na kuna Sisema na kuna Raoma na wengine wengi. Nikasema sasa nyinyi chini ya FAGDI huyu Foundation Gender Initiative wako hapa wanaongozwa na Simoni Mwapagatwa, ndio walijizalisha hili wazo. Tukasema basi wote mmekutana hapa, mkae muandike andiko ambalo mtalileta serikalini tulitazame. Nchi nyingine huwa wanafanyaje masuala haya ya kujiratibu kama jamii, wanakwenda kutoa donation zao huko kwa mapenzi yao wao wenyewe ili liwe zuri zaidi, liwe kubwa zaidi. Mwongozo huo nimewapa wiki 2 waulete, utazamwe na serikali utakapofanya kazi. Kisha kwa sababu ni wazo la jamii, basi jamii iendelee. Serikali ipo kufanya kazi na jamii. Kazi yetu ni kuiratibu jamii kwa wazo lao jema ili wafike wanakotaka kwenda. Hayo ndio maelekezo ambayo nimeyatoa. Kwenye mambo ya kijamii haya tunasikia maoni ya jamii mengi sana.
Na tunayachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Hapa kuna watoto ambao wanatelekezwa na wababa. Yaani mara nyingi unakuta mama kaachiwa mzigo wa mtoto, baba kaondoka. Ndio takwimu zinavyoonyesha. Yaani ukikuta mtoto kaachwa bila mzazi na wazazi wote wapo, mara nyingi utakuta baba ndo kamwachia mama mtoto katika hesabu kwa ukubwa wake. Kwa ukubwa wake. Sasa hili sio jambo jema. Nitoe wito kwa kina baba. Watoto hawa ni baraka. Kuna wababa wengine hawajajaliwa hao watoto, wanahangaika. Usimuache mtoto ukamtelekeza na mama yake peke yake. Ndiyo Mungu alichokujalia hicho. Kumbuka kwamba kama umepata mtoto mwenye changamoto, tuna utaalamu wa aina mbalimbali wa kushughulika na hiyo changamoto. Tuna vituo vingi vya kijamii vya kushughulika na hiyo changamoto. Uwe binadamu, usiwe mnyama. Huyo ni mwanao, ni mtoto wako, Mungu amekujalia. Tuende kwenye ustawi wa jamii tukazungumze pale kwenye ustawi wa jamii. Watakaposikiliza hizo changamoto na kuzifanyia tathmini, kama ni masuala ya kiuchumi, kwa sababu mahitaji yataongezeka, gharama zinakuwa kubwa. Ndiyo maana tuna fursa nyingi za kiuchumi ambazo watu wengi wanakuwa hawazijui, tunaendelea kuzielimisha. Huenda na wewe ukawa tu kufahamu, lakini ukifika kwenye huduma za ustawi wa jamii utaelimishwa, utawezaje kumtunza huyo mtoto, utakaaje naye. Hutaona kama ni changamoto, bali utaona tu ni baraka. Wakina baba, telekeza mtoto tukagundua uko hai. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanywa marekebisho mwaka 2019. Wewe inakuhusu. Tusitumie tu fursa kwa sababu mwenza wako labda hajanyanyua hilo shauri, lakini akilinyanyua hilo shauri utawajibika kwa mujibu wa sheria kwa kubarikiwa kupata mtoto alafu na kumtelekeza, usimtunze ukiwa hai. Njooni tuzungumze, huduma zipo, fursa zipo, ili watoto hawa kama tulivyowaona hapa wamekuja hawatembei, wengine sasa wanatembea, wengine wamekuja hawawezi kuongea, sasa wanaongea, wamekuja hawawezi kusoma, sasa wanasoma. Tufanye hivyo wanaume. Wanawake ambao mnatunza hawa watoto, wengine mmekuwa na tabia ya kuwatupa, wengine wanawafanyia ukatili wa kuwaua, wengine wanafanya ukatili tu wa aina mbalimbali kwa sababu tu anaona ni mzigo. Usione mzigo kiumbe ambacho Mungu amekupa. Tuletewe kwenye ustawi wa jamii. Sisi tuna shughuli na hao watoto ambao Mungu baraka amezipitisha kwenye mwili wako wewe. Tuna vituo vya makao ya watoto 342 sasa. Tuna day care centers zinakaribia 3000. We kwa nini utoe roho ya mtoto ambaye Mungu amekupa? Yawezekana changamoto ni za muda tu, kwa sababu haya makao kuna wengine wanakuja tu kwa muda, halafu baadaye wanarudi nyumbani kwao. Kuna mama mmoja hapa anaenda kazini, mtoto wake anampitia baadaye kwa sababu ni single parent. Kwa hiyo hii ni elimu tunataka tuende nao kwenye jamii, ili hizi habari za kupewa kiumbe na Mungu alafu unakitesa ziishe kwa kuzitambua na kuzijua fursa za malezi na makuzi ya watoto kupitia vituo vyetu ambapo tunashirikiana na wadau wa maendeleo. Kimojawapo ni kama hiki hapa na vingine viko vingi. Asante.
Yani mimi nimekuja kama miaka 22 iliyopita, nimekuja Tanzania mara ya kwanza, nilikuwa bado mwanafunzi wa chuo, lakini nimekutana na watoto walioteseka kwa sababu labda ulemavu au ugonjwa. Kwa hiyo akina mama mara nyingi walikuwa wameachwa na mume wao, kwa hiyo walikuwa wanapata shida kulea mtoto na kupata matibabu au therapy kwa watoto wao. Kwa hiyo nimeanza kumshughulikia mtoto mmoja tu, na baadaye nimeona kumbe wengine pia wana matatizo makubwa, wanahitaji msaada. Na nimegundua kwamba mara nyingine huhitaji hata kuwa tajiri, huhitaji pesa nyingi kwa kumsaidia, unahitaji labda kutafuta tu suluhisho kama kumpeleka kwa dokta, au kama sasa tumeanza kituo kwa ajili ya tuweze kuwapa nafasi Kwa sababu mara nyingi iko hivi kwamba vituo kwa watoto yatima yani zipo, lakini kwa wale ambayo wana mahitaji maalum, tuseme walemavu ya viungo, ndo hawapati nafasi kwa sababu wana mahitaji maalum. Kulisha inakuwa shida kwa sababu labda wana shida ya kumeza chakula vizuri. Kwa hiyo mlezi kwenye kituo cha kawaida hawezi kupata nafasi kumlisha mtoto mlemavu, na madokta pia hawapo kwenye vituo vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana tumeona ni muhimu tufungue kituo kwa watoto yatima ambao ni walemavu waweze kupata huduma maalum. Na mara nyingi inatokea mtoto anapata ulemavu kutokana na anakosa labda hewa, anakosa oxygen wakati anazaliwa. Kwa hiyo hawa watoto wangekuwa kama sisi, wangekuwa wazima kabisa, lakini labda huduma waliopata hospitalini au hata kwa bahati mbaya alipozaliwa alikuwa amepata shida ya ubongo kwa sababu kukosa oxygen. Kwa hiyo tuseme sio kitu cha ajabu, hata sisi tukipata ajali tunaweza labda kupata shida kwenye ubongo. Kwa hiyo sasa kwa kutumia mazoezi na labda ya kama special education, masomo maalum, anaweza kupata nafuu. Na watoto wako tofauti, kila mtoto labda amepata shida tofauti. Mwingine labda ana uwezo ya kutembea lakini haongei au haelewi. Mwingine ndo hivyo hajiwezi kabisa. Mwingine ndo ukimfanyia mazoezi na dawa pia, mara nyingi wanahitaji dawa maalum kwa sababu labda ya kifafa au labda kwa sababu yuko stiff sana. Kwa hiyo kuna njia nyingi kuwasaidia. Kwa hakika njia sio kumfunga ndani na kumtenga, hiyo ndo kitu kibaya sana, kwa sababu atapata hata shida ya kipsychologic kwa sababu yuko peke yake, ameachwa, anateseka tuseme. Lakini kama kuna sehemu kama daycare, mtoto anakuja asubuhi, anapata mazoezi, anapata masomo maalum na anapata support mbalimbali, anaweza kuendelea vizuri, anaweza kupata nafuu mpaka mwingine ndo kuanza tena kutembea, mwingine labda kuanza kuongea au at least hata kufurahi, kwa sababu wengine wanakuja huku yani hawana mwili tena, mifupa tu. Kwa hiyo hawawezi kutabasamu, lakini ukishalisha vizuri, ukishawapa furaha, basi na hawa pia wanajifunza tena kutabasamu.
Sawa.